Kuna kisa kimoja mwaka 57 kilitokea hapa Dar es Salaam cha Sheikh Suleiman Takadiri. Ilikuwa nani? Ilikuwa bank holiday na TANU walikuwa wamefanya taarabu kwenye tawi lao la mtaa wa Mvita. Dar es Salaam hapa kulikuwa matawi mawili makubwa ya TANU. Tawi la Kisutu ambalo lilihama lile likahamishwa likaletwa mtaa wa Mvita, na tawi la Ali Mshamo mtaa huu wa Jaribu. Haya matawi yalikuwa makubwa sana. Sasa tawi la Kisutu lilohamia mtaa wa Mvita pale walifanya taarabu, kwa sababu Nyerere alipigwa marufuku ya kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara. Ikawa TANU sasa lazima Nyerere azungumze na wananchi, wanafanya kama taarabu hivi, napigwa taarabu, Nyerere anasimama nasalimia watu. Kwa hiyo ule moto wa kuda uhuru unakuwa bado unawaka. Waingereza walipata shida na TANU bwana, Waingereza sana kabisa. Sasa siku hiyo akasimama Sheikh Suleiman Takadiri, na katika sherehe ile wakubwa unaowajua wewe walikuwa wamealikwa. Alikuwepo Hamisi Mfaranyaki, huyu alikuwa ndio kiongozi wa Wangoni Dar es Salaam. Zamani nani hivi vyama vya makabila vilikuwa na nguvu. Alikuwepo Chief Kidama Kwaia. Chief Kidama Kwaia yeye alikuwa memba wa Legico, baraza la kutunga sheria la Uingereza. Alikuwepo Paul Bomani, watu wakubwa, Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwepo. Sasa akasimama Sheikh Suleiman Takadiri kuzungumza na kumkaribisha Nyerere azungumze na wananchi kama kuwasalimia. Sasa sijui kilimpata nini katika kumtolea sifa Julius Nyerere. Sheikh Suleiman Takadiri akasema, huyu Nyerere huyu ni mtume huyu wa Afrika. Yaani Afrika ili bara kama lina mtume ameletwa na Allah basi ni Nyerere. Hakuna mtu yale maneno yalimfanya kuwa ajihisi vibaya, ajihisi labda kukereketwa au vipi na kauli ile. Na siku ile kwa nini hii kauli ilikuwa ilipata uzito? Kwa sababu kulikuwa na mwimbaji wa taarabu anaitwa Nuru Binti Sudi. Alikuwa bingwa wa kuimba Nuru Binti Sudi. Nuru alikuwa na damu ya Kiarabu na alikuwa kwenye chama cha Al-Watan, akiimba na Al-Watan, na Al-Watan watu wakiwanasibisha na Uarabu, na kulikuwa na chama kingine Egyptian. Ichi Egyptian kilikuwa pale mtaa wa Swahili na Mafia, nyumbani kwa Bi Hanifa. Sijui kama lakini babako atamjua sana Bi Hanifa, maana alikuwa apungui pale Pan Africa. Basi sasa Nuru akawa amehama Al-Watan, anakuja Egyptian. Na siku ile ndio kwa mara ya kwanza Nuru Binti Sudi ataimba na kikundi chake kipya. Dar es Salaam taarabu miaka ile ilikuwa jambo la ushindani kubwa. Sasa watu mjini wanatambiana, Nuru ametoka, Nuru katoka Al-Watan. Na leo ataimba pamoja na kikundi chake kipya, ataimba na Egyptian. Na Nuru siku ile alikuwa ametunga nyimbo mpya ambayo ataitoa siku ile, ataimba pale. Ile nyimbo alikuwa anasema, UTP mna majambo, TANU mnaichukia.
Sasa mwenyewe akiimba na yale mashairi yake na ule mziki ukipigwa una starehe. Sasa watu wamejazana siku ile pale, chungu mzima. Ndio aliposimama Sheikh Suleiman Takadiri akamwambia Nyerere, akamtaja Nyerere kama ni mtume wa Afrika. Sasa haikupita muda, Sheikh Hassan bin Amere anapita mtaa wa Mkunguni, anatokea Mnazi Mmoja, Mkunguni na Swahili pale, unaijua pale ile kona hapa, hiyo hii nani soko hili hapa hapa kuna duka maarufu wanauza sanda pale. Ukienda hivi unakwenda Egyptian wakati huo. Wamekutana pale, na bila shaka pale Sheikh Hassan alikuwa anakwenda mbele zaidi. Sasa Sheikh Hassan akamwona Sheikh Suleiman Takadiri akamwambia, Suleiman, yale maneno ya utume hayafai. Sheikh Suleiman hakufurahishwa sana na kauli ile ya Sheikh Hassan bin Amir, hakufurahi kwamba maneno yale. Sasa ndio hiyo 57 hiyo 58 sasa ndio natokea hili la yeye na Mwalimu Nyerere kupambana kwenye mkutano wa halmashauri kuu, na matokeo yake ikawa Sheikh Suleiman Takadiri akafukuzwa chama na nafasi yake mwenyekiti akapewa mzee Idi Tulio. Idi Tulio alikuwa anakaa mtaa wa Kongo na Pemba pale karibu na nyumba ya Sheikh Abdalla Chaurembo. Na alifariki Sheikh Hassan, Sheikh Idi Tulio alikuwa anakatiza barabara na anakwenda kuswali nani pale Idrisa bin Saad, akagongwa na gari akafariki. So, huyu ndio Sheikh Suleiman Takadiri. Nake baada ya kufukuzwa chama, wanachama siku hiyo Mwalimu Nyerere akaitisha mkutano mkubwa Jangwani, na Suleiman Takadiri alikuwa anakaa mtaa wa Msimbazi. Msimbazi kama unakuja na Swahili mbele hapa, eh? Pale Jangwani ni nyuma tu pale. Sasa watu kutoka mkutanoni wakasema twende kwa Sheikh Suleiman Takadiri, twende pale nyumbani kwake tukamtia moto pale. Wakaja nje kibao, Suleimani Mtakadini, Suleimani Mtakadini. Wakati ule bwana TANU alikuwa na nguvu. Sheikh Hussein Juma, Mafia na Nyamwezi pale, Mafia na Nyamwezi alikuwa na wale mapacha, najua ni Hassan na Hussein wale, eh? Alikuwa na kaka yake Hassan, alikuwa na shule, madrasa na shule, wakosoma pale. Vijana wengi wameanza darasa la kwanza pale, ikiitwa Al Hasanain. Sasa kaka mtu imeanzishwa UTP, United Tanganyika Party, chama cha Uingereza kinapingana na TANU. Watu wakasema bwana, hatuwezi watoto wetu wasome shule ambayo watu wanapingana na TANU, tutawatoa. Wakawatoa watoto wao wote ile shule ile. Lakini kabla hawajawatoa, wakati ndio maana ndio sakata limeanza hilo, watoto wale wakatunga nyimbo bwana. Wanafunzi walikuwa wanasoma chuo kile kile, wanakwenda mpaka pale nje ya chuo chao na mwalimu wao yuko ndani bwana, wanaimba ile nyimbo, sijui Hassan Juma, Hassan Juma kitu gani, sijui kitu gani, kitu gani, kitu gani. Wallahi huamini manake kwa haya mambo yalitokea katika historia yetu. Na wazee wako radhi, wanajua kama watoto wao kuna pale kufanya fujo kwenye madrasa walikuwa wakisoma zamani, wako radhi bwana, wala hawakatazi bwana. Sasa hii ndo historia yetu, na hii ndo inakuonyesha nguvu waliokuwa nayo TANU. Na Hussein Juma hakurudi nyuma bwana, yeye alibaki UTP mpaka anakufa. Na pale nitakwambia kitu kimoja pale, Ile pale Mafia na Nyamwezi pale, Mafia na Nyamwezi, mimi bibi yangu Bi Asha binti Farjala alikuwa ana nyumba yake pale. Nitakwambia kitu sasa, Mzee Mohamed bwana, Mzee Mohamed ana porojo huyo. Bibi yangu mimi alikuwa na gari bwana, alikuwa na Pijo. Sisi wakanazita 43 sijui zile. Nakwambia ndio mwanamke peke yake wakati ule Dar es Salaam ana gari yake na dereva. Mwanamke wa Kimanyema huyo. Kikampa, unajua Manyema na milima mikubwa. Na namkumbuka babu yangu Mzee Kasim alikuwa mumewe. Basi bibi yangu anakaa nyuma kule kwenye gari yake, chauffeur driven, anaendeshwa Dar es Salaam. Sasa Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa na darsa. Maana baada ile nyumba yetu ilivunjwa, ya bibi yangu ilivunjwa baada ya kupitisha mtaa Msimbazi pale, barabara ile ilipopanuliwa. Nyumba ya kwanza ya bibi yangu, ya pili pale Sheikh Hassan bin Amiri alfajiri alikuwa na darsa. Ile darsa ile ilikuwa wanafunga mtaa, na darsa alfajiri watu wanajaa namna hii bwana. Na baada ya uhuru iliendelea ile darsa, na ndio pale Sheikh Hassan bin Amiri akisikika akisema kuwa tumepigania uhuru sisi Waislamu, somesheni watoto sasa waje waendeshe nchi hii pamoja na wenzao. Kauli hizi kidogo zilikuwa zina baadhi ya watu walikuwa wanazipenda. Nimekujibiwa swali lako vizuri bwana.
Bado sijapata jibu lako. Nataka kujua Sheikh Suleiman Takadiri maneno ambayo aliwaambia Waislamu baada ya kumkataa.
Wewe Abubakar, wewe kang'anizi wewe. Gani simekwambia usome kwenye kitabu. Kitabu si hapa.
Kitabu
Nimekwambia humu ndani imeandika ni maneno yako utayapata humu.
haya maneno sahihi, yeye aliwaapiza.
Usikanunue usome. Kitu gani unataka kuuliza nikwambie?
Kuna kauli nasema aliwaapiza
Aliwapiza, naam. Siku ile hapo kuna pale kumwimbia ya nani kumzomea Sheikh Takadiri wakati ndo anaumwa alitoka. Alitoka mlangoni pale. Akawatizama wale jamaa zake. Akisema, ndugu zangu, iko siku mtanikumbuka.
mkumbuka
Iko siku mtanikumbuka. Na hakupita muda. Hakupita muda. Uhuru ulikuja na changamoto kubwa. Na kuna baadhi ya watu wakisema, hai Sheikh Takadiri alisema haya, sio? Basi tumalizie hapo.
walimzika au
Wewe ungecheza mpira kama babako wewe. Nani kupeleka shule kwenda kusoma kuchukua degree wewe? Ndio nakutia wazimu wewe. Wewe ungecheza mpira kama rafiki yako Mnyamiri wewe.
walimzika au walimzika
Walimzika. Amezikwa pale nani Ilala pale makaburi ile pale.
makaburi yake.
Ndio alipozikwa pale. Waislamu walitoka kwenda kumzika.
Maana katika moja ya historia mimi nilikuwa nasoma
Hapana, watu wengi wanasema hapana, walimzika.
walimzika au
Mimi kaniambia Basaki, yeye alikuwepo, asema tulimzika. Watu wengi tulikwenda. Tulisema sisi tumegombana na Sheikh Suleiman akiwa hai. Ndio ugomvi wetu. Leo amefariki, sisi hatuna ugomvi na. Lakini kuna watu walikataliwa kuzikwa na Waislamu. Wapo. Nitakupa kisa chake siku nyingine.
Inshallah. Shukrani.